Hapa tena kuna kitu nani hapa? Wewe twende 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 twende.
Mme wangu huyo mtu umemtoa wapi?
Yule mtu mke wangu, yule mtu nimemtoa shambani.
Nataka kujua vizuri umemtoa wapi? Mtu mwenyewe anavuja damu yule. Hujamuona vizuri? Sidhani kama yuko hai. So, umemtoa wapi kwanza? Yaani naomba unieleze, naomba nikuelewe vizuri.
Okay, nisikilize mke wangu, sawa?
Yaani naomba unieleze vizuri kinaga ubaga.
Ndiyo, nisikilize mke wangu, nisikilize nikwambie. Najua utanielewa tu mke wangu.
Nakusikiliza.
Yule mtu bwana, kipindi atoka shambani, sawa? Katika kupita barabarani kuna vichaka pembeni, sawa? Sasa nimepita hivi nikamuona mbona huyu kama binadamu. Kufika hivi nikamkuta anafanya hivi, anavuja damu sasa. Nikasema haiwezekana, labda anafanya nini, amekufa. Ile natoka hivi. Roho tena ikaniambia burudi, labda yule nani ni mzima. Ile narudi sasa namkagua, namshika puani hivi nikakuta bado anapumua. Mke wangu nisingeweza kumwacha pale, ndio maana nikachukua jukumu angalau nimchukue nimlete hapa tumpe hata huduma ya kwanza.
Kwa hiyo wewe umekuwa msamaria sana wa kubeba mizigo kuileta nyumbani ili hali bado hali yenyewe ya kiuchumi ni ngumu hapa kwetu. Mimi mwenyewe ndo mpambanaji hapa mpaka nitoke nikatafuta, wewe upo tu mwanaume umekaa kaa. Sasa ninaomba huyo mtu atoke humo ndani. Kufumba na kufumbua mtu atoke humo ndani.
Mke wangu.
Yaani sitaki kuelewa chochote.
Mke wangu.
Nataka huyo mtu atoke humo ndani.
Mke wangu.
Naomba umtoe mtafutie hifadhi nyingine.
Hebu kuwa na roho ya huruma basi. Angalau hata tumuhifadhi kwa siku chache apate nafuu. Azinduke, tujue anaishi wapi. Tujue kwamba huyu tukimuuliza sasa hivi amezinduka anajielewa kwamba anaishi wapi, ili tuweze kumpeleka angalau hata kwao. Lakini tukisema kwamba hizo siku tatu hajapata nafuu, hatujajua kwao ni wapi, tutaenda kumweka wapi? Je, akifa? Hebu kuwa na roho ya huruma basi mke wangu.
Sawa, nimekuelewa kiubinadamu. Ninaomba kae hapa siku hizi. Hizi, sio unanielewa vizuri? Siku hizi au amepona au hajapona. Sitataka kumuona tena.
Mke wangu.
Naomba kumtafutia sehemu nyingine kabisa ya kumhifadhi mtu wako. Sitaki shida, sitaki matatizo. Nadhani umenielewa mume wangu. Sitaki sana kubishana na wewe. Naomba niendelee jikoni.
Mke wangu, yule ni binadamu.
Niko napika mimi, usinicheleweshe bwana, naenda jikoni.
Okay, sawa mke wangu, haina shida.
Sogea basi kidogo. Agi.
Be,
Cha kwanza sana.
bila samahani.
Nimekuita hapa kuna kitu nataka tuongee.
Sawa.
Hivi Semeni yuko wapi?
Mimi mwenyewe nina muda sijamuona lipo.
Simuoni. Ufahamu alipo wakati yule rafiki yako. Unaanzaje kutokufahamu taarifa za rafiki yako? Eh?
Ni kweli Frenki, lakini ndo hivyo, nina muda mrefu sana sijamtia machoni.
Kwa sababu Seme ndo chanzo cha kupotea Deriki. Anajua kila kitu. Eh? Leo unasema hayupo. Kweli, Agi unamficha.
Kweli kaka, lakini nikufiche nini? Siwezi kukuficha chochote Frenki. Na kama ningekuwa ninafahamu ningekuambia.
Unafurahia kabisa mimi nianze kuteseka kuhusu mdogo wangu? Eh?
Hapana. Lakini ukweli ndo huo. Sifahamu chochote kakaangu. Mimi mwenyewe nina siku kadhaa sijamuona.
Basi tuyaache hayo. Agi,
Be.
kuna kitu nataka nikwambie. Sawa? Najua na mimi ni binadamu. Pengine kama nitakukosea naomba utanisamehe. Lakini sio kitu kibaya sana cha kusema labda naweza nikakukasirisha ukanichukia.
Sawa.
Agi, sema kweli nakupenda sana. Sana. Nakupenda mno. Yaani nafikia wakati unanipa wakati mgumu sana kufikiria wewe. Katika mabinti ambao nawaelewa huu mtaa huu, nakuelewa sana Agi.
Mbona hilo ni swala gumu sana kwangu.
Sio gumu Agi. Kwani kupendwa imeanza leo?
Sio kwamba imeanza leo, lakini inalingana na wakati.
Eh. Wakati ndo huu Agi. Eh? Nakupenda. Ina maana mimi sio mwewe kuja kukwambia kwamba mimi nakupenda Agi. Kweli nakupenda. Namaanisha nakupenda sana Agi. Naomba tu nikubalie basi Agi. Unajua Agi wewe ni mzuri sana.
Okay. Basi sawa.
Umekubalia?
Ndio, hamna shida.
Kweli Agi? Serious?
Ndio.
Da, nipe basi hata mkono mama. Da jamani. Yaani katika wasanii ambao wanasema nimekutana mrembo wa Mombasa ni wewe mama yangu sasa eti.
Maradhi yangu mi hayajapona, kila siku naumwa mi nasonona, si usiku si mchana mi silali.
Mweleze, mwambie, mweleze.
Oh, yeye ndo daktari.
Ulinipita kama njia, yanuka pito katembea, kumbe kujali mapenzi, ukanikacho kapotea, na mimi kuondoka we.
Vipi?
Siwezi.
Pole, jikaze basi.
Siwezi kuendelea.
Deriki, jikaze tufike hata hapo basi babangu. Jikaze twendete. Taratibu.
Ulinipita kama njia.
Deriki, leo umejitahidi sana. Sana tu. Ila pole.
Asante.
Utapona.
Lakini Rebecca, mimi kuna jambo nataka niliongee leo.
Pole, jikaze eti. Pole.
Unajua tangia nimefika hapa, Rebeka, umekuwa msaada mkubwa kwangu. Kiasi kwamba unapoteza muda wako mwingi kwa ajili yangu mimi. Nashindwa kuelewa hizi fadhila nitazi.
Deriki, nafanya haya yote kwa sababu nakupenda. Deriki, nakupenda. Nakupenda Deriki.
Rebeka! We Rebeka!
Abe!
Njoo.
Ngoja nije. Mpaka
Ulikuwa unafanya nini pale na yule mgonjwa?
nikuwa.
Unadhani sijakuona? Nimeona kila kitu ulichokuwa unakifanya na yule mgonjwa. Mgonjwa unamfahamu yule? Unamjua? Hapa penyewe amekuja, nimempokea, nimempa siku chache tu hapa za kuwepo hapa. Lakini sasa wewe upo karibu naye, alipo yeye upo wewe. Akitoa mguu yeye upo wewe. Kwa nini? Umekuwa eh? Una mabawa?
Hapana. Lakini dada,
Ah, lakini dada nini unataka unifanye mimi mjinga, si ndio? Ah, wewe mwenyewe unajua mimi hapa ndio kila kitu.
nilikuwa naye tu hapo.
Shemeji yako yani ajishughulishe na chochote kile. Wewe mwenyewe nimeletewa ni mzigo mwingine. Alafu tena na wewe unataka kusababisha matatizo mengi. Yaani kwa kweli wewe Rebeka wewe unanikwaza bwana.
Dada, sijafanya kitu chochote.
Ah.
Kumbuka yule ni mgonjwa.
Kwa hiyo kama ni mgonjwa,
Nilikuwa nampigisha mazoezi tu huko nyuma.
hayo mazoezi yatakutokea puani na nitaona. Kabla jua lijazama nitaona na nitajua.
Dada.
Dada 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 nini?
Ulinipita kama njia, yani ukapita ukatembea.
Wewe Ibra, Semeni yuko wapi?
Vipi? Swali gani unaloniuliza wewe Frank, wewe vipi wewe?
Lazima nikuulize kwa sababu Semeni ndio chanzo cha kupotea mdogo wangu.
Sikia.
Sasa hivi Derrick hayupo, najua kabisa Semeni ndio kamtorosha.
Sasa kama mdogo wako kapotea, kapotea yeye. Vile vile usijisaulishe, sawa? Mdogo wangu Semeni bila huyo Derrick asingepotea, unanielewa? Kwa kama umepotewa na mdogo wako na mimi vile vile mdogo wako kapotea. Kwa maswali mimi sihitaji.
Semeni ndo anajua kila kitu kabisa. Kila kitu ndio chanzo cha kupotea kwa Derrick.
Una ushahidi gani? Franki, usijizime data rafiki yangu. Nitakuzingua. Kwa sababu hapo mwenyewe na uchungu na stress chungu nzima. Kwa hiyo ukitaka kunitaza kuzingua ndakuzingua.
Ibra, asipopatikana Derrick, mwanangu tutalaumiana. Mimi nakwambia tutalaumiana kia Mungu.
Wasikia Franki, usinichimbe mkwala, mimi mwenyewe mbishi. Kabla hajapatikana lazima unilaumu mimi. Takachokufanya wewe mpumbavu utajuta. Bwege.
Tamaliza mimi mwenyewe.
Toka zako huko.
Mama, mimi kuna kitu nataka nikuulize. Kuna kitu ambacho nataka nikuulize. Hivi mama, mimi naamini kabisa mama na mtoto wa kike, yani mama na binti yake ni watu ambao wanakaa karibu sana. Mama, huyu Semeni hajakwambia chochote, labda kitu chochote kwamba ipo siku ataondoka?
Nadhani unaniambia neno la maana. Kwa hiyo inamaanisha mimi najua Semeni alikokuwa anaenda.
Mimi mama, mimi sina maana hiyo.
Kwa hiyo nilikuwa mimi natembea naye Semeni kila mara. Tukienda kisimani naenda naye.
Lakini mama, si nimeuliza tu mama yangu, mimi nimeuliza tu labda.
Sasa ningekuwa najua kwa nini nikuulize?
Haya mama, mimi nilikuwa nauliza labda kuna siku yote Semeni amewahi kuambia kitu chochote ili tuanze kujumuisha matukio tuone tunafanya nini. Lakini mimi sina maana hiyo eti sijui mimi sina maana hiyo kabisa.
Koroga na kunikoroga.
Haya. Kwa hiyo haya maji niende nayo ndani au?
Angalia hapo tutaenda kuoga.
Sawa.
Sabuni ipo umebakiza?
Sijui kamebaki kipande kadogo.
Mpaka sasa hivi naona penzi langu limeshakosa mwelekeo. Mapenzi yangu yote niliyowekeza kwa Semeni leo hii yamegeuka kuwa ni majivu. Nimepoteza tumaini la kulirudisha penzi langu nililolimwagilia maji kwa muda mrefu na kulipalilia, kwa sababu ninaona limekwisha kunyauka. Lakini bado ninajiuliza swali, hivi ni kweli Semeni anahusika katika hili? Lakini kama hahusiki, kwa nini siku ile aliamua kunikimbia? Ina maana alikosa namna na njia yoyote ya kunisaidia na kunitoa eneo lile. Lakini ni nani aliyenifanyia hivi? Ni nani aliyenichoma kisu?
Najiona kama nimepoteza kila kitu. Delki ndiye aliyekuwa furaha yangu. Sina tumaini jipya tena katika maisha yangu.
Rebeka. Rebeka, njoo, njoo, njoo mara moja. Rebeka.
Abe.
Nini unafanya pale?
Ushem, nilikuwa namlisha maji.
Unamfahamu yule?
Hapana.
Sasa kama umfahamu, kwa nini unakuwa naye ukaribu vile?
Lakini nilikuwa namlisha maji.
Nisikilize, sijaanza kukuona leo wala jana. Siku zote tangu namekuja hapa, nimemaliza siku mbili tu umekuwa naye ukaribu. Okay, sikia. Unajua unanibania mimi kwa sababu ya yule kuja, si ndio? Nakuona uko karibu karibu naye sana. Mimi sasa hivi unijali, umeona? Sasa hivi mapenzi yote umeyaweka pale. Naomba unisikilize kwa makini. Huyu mtu leo hatolala hapa. Kama mimi ndo nimemleta. Leo hii mimi ndo nafanyaje? Namuondoa. Naona huyo ndo anakupa kiburi. Yaani leo hatolala hapa. Kama mimi ndo nimemleta na najua nilikomtoa, nitamrudisha nilikomtoa mimi. Hatolala hapa. Hilo ndo nakwambia. Na ukae ukilishika hilo.
Hapana, usiende shemeji. Nitafanya kitu chochote unachokitaka wewe ili tumuhifadhi huyu mgonjwa japo hata kwa siku mbili tatu.
Okay, sawa. Naomba unisikilize kitu kimoja. Unakumbuka tuliongea nini? Sawa?
Ndio.
So unakumbuka vizuri? Lile ombi langu naomba unikubalie. Ukitaka tu huyu mtu aendelee kubaki hapa, ombi langu nikubalie. Na hii itakuwa siri kati ya mimi na wewe. Dadako asijue wala
Jitahidi tu kunyamaza, kubaliana na hali tu.
Siwezi mimi nikavumilia. Sijui Deriki atakuwa kwenye hali gani.
Sasa utafanyaje? Kubaliana tu na hali, hamna jinsi jamani. Nyamaza basi. Pole. Pole, nyamaza. Nyamaza basi, nyamaza, nyamaza tu. Jipe moyo, sawa? Piga moyo konde. Yaani wewe jipe moyo. Kuwa na amani shoga yangu, sawa? Jitahidi kabisa kuwa na amani na furaha, sawa?
Basi sawa, nimekuelewa Agi. Nitafanya hivyo.
Sawa, nitafurahi kama ukifanya hivyo. Lakini kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Leo katika pitapita zangu nimekutana na Frenki.
Ikawaje?
Ameniambia hivi, popote pale atakapokuona, yani atakufanya kitu kibaya. Sasa nakuomba shoga yangu, jitahidi tu kujificha ficha, yani usitoke nje, ukae ndani, sawa? Yaani jitahidi sana muda mrefu kukaa ndani, utulie tu hapa nyumbani ili kuepusha hili, sawa?
Maisha gani haya mimi ninaenda kuishi?
Nyamaza basi.
Tumeishi, hebu mke wangu, hebu mke wangu nisikilize.
Nadhani unijui vizuri, naomba hela yangu.
Tumeishi miaka mingapi humu ndani?
Miaka 4 sasa.
Kwa nini leo useme kwamba nimechukua hela yako?
Nataka hela. Unajua juzi nilikuta pale hela haipo, nikajua kwamba mume wangu amechukua ameenda kunyoa. Lakini leo tena umeamua kupita na hela zangu zote kabisa, si ndio?
Sasa mke wangu, unapoweka pale hela unaniambia kwamba mimi umeweka au mimi nitajuaje kwamba umeweka pale hela? Mbona unapenda kusingiziana mke wangu?
Naomba unisikilize kabla sijakujazia nzi.
Au kwa vile sina kazi na wasingizia kwamba mimi nimechukua hapo hela?
Naomba hela yangu. Nirudishie, yote yanihusu. Naomba urudishie pesa yangu.
Mbona tunapenda kuzalishana mbele za watu?
Tulia tulia hivi kama ulivyo, tulia hivi kama ulivyo.
Eh? Sasa mke wangu, mbona tunazalishana mke wangu?
Tulia, tulia kwanza. Tulia.
Mbona tunazalishana mke wangu? Mbona heshima inakushuka?
Ewa, pesa si ndo hizi?
Sasa mke wangu, hizo ni hela zako kweli?
Tazama, wewe pesa yangu kwa nimeikalili, ndio hela yangu. Hii ndio hela yangu.
Utakalilije hela yako wewe mke wangu?
Naomba na nyingine nikute pale pale juu ya meza. Naondoka hivyo.
Ila mke wangu unanikosea, unanikosea sana mke wangu.
Naenda kwa Bi Mwajuma, nikirudi nikute pesa yangu pale mezani.
Unanikosea sana mke wangu, lakini unanikosea.
Haya sasa huyo mtoto umepata. Yaani ndo yale mambo yale. Martin unaanza kusema oh, hela baby show, sijui hela mtoto sijui kafanya nini. Hizo pigo mimi sijui. Alafu hizo pigo mimi sielewi kama atazimudu vipi.
Hapana.
Utazumbua.
Kuhusu hilo niamini mimi. Mimi ni mchakalikaji, najishughulisha mchicha, migahawa, nafanya mambo ya upishi. Kwa hiyo, yani kuhusu hilo shaka ondoa. Ila mimi nachotaka natamani sana kupata mtoto.
Unajua kunikosha wewe bana. Hivi unajua eh? Yaani unatengenezea mazingira fulani.
Bwana, ondoa shaka kuhusu hilo.
Kwa hiyo sasa Roy, vipi unajua wewe ndio kila kitu mpenzi wangu.
Najua.
Yaani hapa mitaani mimi navimba hivi kwa sababu niko na wewe. Unaelewa? Kuacha yule kiswaswadu wako yule. Kwa kweli mimi sometimes nikimfikiria ananikera kichizi. Inakuwaje?
Bwana yeye, hebu achana naye kwanza, sitaki hata kusikia habari zake nikiwa na wewe. Usinichafue. Utanipa.
Mimi nakwazika sema ndo nazungumza tu uelewe tu
Tusimzungumzie bwana tunapokuwa wawili.
lakini hilo swala mimi usipate shida. Na kuhusu swala la mtoto kwangu na imani hakuna tatizo lolote.
Sawa.
Nitakupa mtoto huyu, sasa sijui ndo utamtoa sehemu nikupe. Wewe unafahamu.
Hapana, najua.
Cha msingi wewe ni kufikiria mwenyewe kwamba leo siku gani mtoto ni wa uhakika, si ndio?
Kuhusu hilo shaka ondoa.
Sasa kuna issue moja wewe unafahamu kabisa, wewe ndo kila kitu hapo, siwezi unisaidia mambo mengi, si ndio?
Naelewa. Ndio.
Sasa yani na una buku hapo?
Kwa kweli leo mpenzi wangu biashara imekuwa ngumu kama unavyoona.
Fulani pale.
Yaani imekuwa ngumu kweli.
Basi atajua basi shida nayo.
Kama kweli sina mpenzi wangu. Unajua biashara imekuwa mbaya. Mtoto wenyewe ndo kama ulivyouona, sijamaliza chochote leo.
Sasa mbona hii biashara ya hasara wewe?
Ni kwa leo tu mpenzi wangu, imekuwa hivyo.
Basi poa, lakini sana basi.
Basi hakuna, lazima nifanye. Leo no, leo tunatimiza, sawa? Naomba lazima nitamtoa. Naomba yani hapa hapa. Sawa? Sababu dada